Karibuni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tutorial za Mhando Graphic Designer. Leo hii tutaonyesha namna ya kutengeneza logo na pia jinsi ya kutumia pathfinder kukata zile logo. Karibuni, na leo tutatumia Adobe Illustrator. Ni hapa rangi tutakazotumia ni hizi. Katika hizo logo tutatengeneza logo ya Pepsi. Ni muonekano huu. Kitu cha kwanza uta press R kupata ile duara, uta hold shift, utakuja nayo mpaka hapa. Baada ya hapa utatoa hii, utaweka stroke hapana, utatumia stroke, uta press I, utaweka hiyo hapo, utaweka toa, use direction selection tool, uta select, chukua hii, utaweka hapa kwenye stroke, utaweka stroke, utaweka hii hapo, stroke yetu itakuwa ni hiyo. Tutaweka namba 2, 2, 3, nafikiri 3 itakuwa ni sawa. Kinachofuata kitu cha pili, cha press tena L, utachora duara jingine, uta hold shift kama ulivyochora mwanzo, hii utatoa stroke, uta press I, uta refill, utaichukua utaweka katikati, utatumia hivi, utakuset katikati, itakuwa vimewia. Uta zoom. Hatua itakayofuata utatumia pen tool, uta press P, uta zoom tena, utaweka hapa mpaka hapa kulingana na logo yetu. Mpaka hapa, uta zoom out, uta press, utarudisha mpaka hapa kwenye engo ya kwanza. Imekaa vibaya, uta press P, uta press chetu, uta press mpaka hapa, uta zoom mpaka hapa, uta zoom out, uta control plus minus mpaka hapa. Utakachokifanya, uta link ya nje utailock, uta control plus 2, utakuwa linki umeilock. Umeona ina display ya ndani. Kwa hiyo umeona haina direction, ibaki hiyo. Kwa uta control minus, utairudisha. Uta hold shift, utabonyeza chikiliki cha ndani, itakuwa tayari. Utakachofanya, utatumia hichi, utakuja kwenye window, utakuja pathfinder, hichi ndio hichi, sawa eh? Utakuja window, utakuja pathfinder, unaweza control uka shift Uka shift uka control plus F9 ikaja here. Tutakayotumia ni minus front kukata shape yetu, kuta place, itakuwa tayari. Baada ya hapo utaifunga, utaiweka hapo. Kinachofuata uta ungroup, uta right click, uta ungroup ili shape zetu ziwepo. Kama hii utaitoa mpaka hapo itakuwa tayari. Kwa hiyo kitakachofuata hapa, tutaangalia rangi zetu, tuta press I, tutaweka. Kwa ni rahisi kutengeneza hivi kwa kutumia pathfinder kukata zile shape kuliko kuanza kuchora nyekundu peke yake, uje uchore nyeupe peke yake, uje blue peke yake. Ni inachukua muda mrefu. Uta control plus alt plus 2 utafungua ile layer tuliyokuwa tumeifunga, utazi mark zote, drag, utaweka pembeni. Kinachofuata utaandika Pepsi. Font tutakayotumia ONGONEK, O Go Ne ONGONEK. Hii font tutakayotumia ndio hiyo. Kwa tuta place, tutaandika Pepsi, tuta place control plus greater than o greater than, tutaongeza font size, tutaweka hapa, tuta place I, tuta place color hii. Kwa baada ya hapo utakuwa utazimaki hapo mpaka hapo logo yetu imeisha. Na namna jinsi ya kutumia pathfinder katika logo ni rahisi pia. Usisahau kusubscribe channel yangu kwa kupata video bora na kupata maujuzi mengi. Usisahau kusubscribe. Asante.